Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba msanii wa WCB na Bongo Flava Queen Darleen ameonekana kuonyesha mapenzi kwa baba yake Mzee Abdul, ambaye tunaona siku ya jana aliweza kuposti picha ya baba yake katika ukurasa wake wa Instagram. Na huu ni mwendelezo wa Queen Darleen kwa kuonyesha upendo kwa baba yake, kwa sababu tunajua Queen Darleen pamoja na Bwana Isiaka walikuwa wamebahatika kupata mtoto, lakini sasa hivi tunaona posti za mume wake zimeonekana kuwa chache na haijulikani ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini sasa hivi ameonyesha upendo kwa baba yake tofauti na hapo awali. Lakini sasa ni kwamba Queen Darleen ambaye ni mke mdogo wa Bwana Isiaka ameweza kuonyesha kwamba anamkumbuka babake, lakini pia anampenda kwa dhati, kwa sababu tunajua tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi tunajua Mzee Abdul kuna kipindi amepitia kigumu sana, lakini pia tunaona anapata faraja kupitia kwa mtoto wake Queen Darleen. Na pia tunafahamu kabisa Mzee Abdul naye pia ana official page yake kwa jina la mzee_Abdul_official, ndio page yake, akaweza kupiga makofi. Lakini ngoja nikuseme comment humu ndani ndo kuna maneno mengi ya mashabiki. Kama unavyojua kabisa kwamba Diamond aliweza kusema kwamba Mzee Abdul sio babake, babake anaitwa Salum Nyange. Mmoja akasema kwamba maskini mposti Isiaka mume wako peke yako, au sio? Huyu anasema kwamba aweze kumposti Isiaka mume wake. Haya, mngesema kwamba mzee kapotea kwenye Insta tangu Nyange atambulishwe, yani akimaanisha kwamba tangu Nyange atambulishwe basi mzee huyu ameweza kupotea kabisa katika Instagram. Sasa hapa akasema sasa lipi ya kuchekesha, huyo Nyange yupo wapi sasa na Diamond bado anatumia jina la Abdul. Mwingine akasema kwamba binafsi nimefurahi kupotea kwake katika ulimwengu wa Insta, ndio heshima ya mzazi inapotakiwa na atapostiwa kwa heshima kama hivyo. Hongera Queen, na ni heshima kwa watoto wako jue babu yao. Haya, mwingine anasema kwamba good kabisa, ni mmoja wa watu niliotamani Mzee Abdul apotee kwenye mtandao, heshima yake ibaki ya ubaba, alikuwa anazalilika sana huyu mzee. Haya, mwingine anasema afanye aje mzee wetu maskini, hana ndugu ila yupo na Mungu. Haya, amesema I agree na wewe, walai nilikuwa hata nimemsahau. Amesema watu wana mambo duniani, tumuulize eti Diamond mpo au mpo Yanga? Haya, sijui inamaanisha nini. Amesema wapi mzee Nyange? Hapa watu wanauliza sana mzee Nyange yuko wapi? Amesema mzee Nyange wa kugugu kiki iligoma wanafufua mpaka wafu. Maisha yana harakati nyingi sana, hakuna cha Nyange wala nini, muda ndio kila kitu. Haya, mwingine sema mzazi ni mzazi. Mwingine anasema yep. Mwingine akaweka emoji za upendo na kuweka na kusema baba. Haya, mwingine akasema kwamba sio kwamba kila Ijumaa unamposti mume jamani, Mungu ni mkali sana. Akimaanisha kwamba sio kila Ijumaa anamposti tu mume wake, inabidi anamposti hata babake. Sasa maneno haya kidogo ni makali na kusema kwamba inabidi kila Ijumaa awe na posti kitu kingine tofauti, sio kila kuposti mke wake. Haya, mwingine akasema kweli ni mkali sana na bado hatumjuagi kabisa vizuri sisi, naona wanavijishow kwa tuposti posti. Haya, mwingine anasema kwamba watu wakati wanasema kila Ijumaa tutamposti mume wake, hakujua na baba na ndugu wengine wa muhimu walipo ni duniani bwana. Haya, mwingine huyo sio mume wake ila baba yake Diamond. Baba yake Queen Diamond si alimkataa, sio baba yake? Haya, wewe nauliza, msema yeye ni nyinyi watizi umbea na udaku hamtulifanya yako afanye yake. Yaani mambo madogo haya yanawasumbua akili. Haya, tuishie hapo. Haya, mwingine sema baba ana raha yake. Haya, mwingine kaja kuweka hapa da dudu la yuyu namuona mwenye Mungu amjalie afya njema. Ne, yeye anasema huyu, unajua mzee huyu aliweza kuweka wimbo wake na kwa jina la Dudu la Yuyu na ulifanya vizuri sana.
Haya, naomba niishie comment zimekuwa ni nyingi sana, comment zaidi ya 1277 mpaka muda huu, na hii ikiashiria kabisa kwamba Mzee Abdul watu wanamkumbuka sana, na kitu ambacho anapongezwa sana Queen Darleen kuonyesha upendo wa dhati kwa baba yake mzazi Mzee Abdul, ambaye pia tunaona aliweza kuonekana katika mitandao ya kijamii baada ya sakata la Diamond kusema kwamba babake anaitwa Salum Nyange, na aliweza kufanya interview nyingi sana na akasema kabisa kwamba anamwachia Mungu na hajawahi kusaidiwa chochote na Diamond, na yeye anamshukuru kwa yoyote ambaye anasema kwamba huyu mzee sio babake Diamond, kwa sababu yeye anajua kwamba yule mtoto ni wa kwake na mamake mzazi Mama Dangote, nazungumzia mama mzazi wa Diamond, aliweza kusema kwamba huyu mzee sio mzazi halali wa Diamond, bali alikuwa ni baba mlezi tu. Na tunaona Ricardo Momo naye pia alitumika kwa ajili tu ya kuweza kuzungumzia issue hii hapo kwamba Diamond baba yake anaitwa Salum Nyange, na kipindi hicho inakumbukwa kwamba Queen Darleen babake mzazi ni Mzee Abdul, lakini pia tunaona Mama Diamond alikutana na Mzee Abdul akiwa vizuri na pia waliweza kuishi maisha mazuri, lakini baadaye maisha yaliweza kubadilika na Mzee Abdul aliweza kufilisika na baadhi ya mali zikaweza kuuzwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa ni kwamba Diamond baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu tunakuja kugundua kwamba huyu mzee sio wa kwake. Kwa hiyo Queen Darleen alichokifanya tu ni kuonyesha upendo kwa baba yake na kuandika Ijumaa Karimu, na baba yake akaanza kupiga makofi, na hii ikiashiria kabisa kwamba mzee huyu anapata faraja kupitia kwa binti yake Queen Darleen. Lakini tangu mzee huyu akanwe na Diamond, hatujai kumuona kwenye peji ya Diamond kabisa, na tunaona hata Mama Dangote naye pia ameonekana kutomposti na pia ni kama amesaulika kabisa katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Lakini ni vizuri, wengine wanasema kwamba ni vizuri kwa sababu inabaki heshima kuwa kama ya baba. Lakini pia tunaona anayemkumbuka mtoto pekee anayemkumbuka ni Queen Darleen ambaye ni mke wa Isiaka. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Kwa sababu lilikuwa ni sakata kubwa sana ambapo watu wengi sana waliweza kumshushia madongo Mama Dangote kwamba anampoteza Diamond na kusema kwamba amkatae baba yake wakati huyu ni mzee wake kabisa. Na pia tunakumbuka kipindi hicho Tanasha alivyokuwepo hapa, waliweza kufanya party nyingi sana, lakini pia tuweza kumuona mzee huyu aliweza kupendeza na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku Mama Dangote akaja kukata mzizi wa fitina, haijajulikana wazi, lakini ni kwamba mzee huyu ni kwamba yuko kando na maisha ya Diamond. Kwa Diamond anakula bata na wanunulia watu magari, lakini mzee huyu kidogo mambo hayajakaa vizuri kabisa. Kwa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.